Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Namshukuru kwa sababu amekuwa mwaminifu. Ni siku ingine njema, ningependa nikukumbushe kuwa wajua kwamba usipojitafutia Mungu wako kwa bidii, utaanza kumtafuta kwa watu wengine. Itafika hadi nafasi unauzia Mungu wako kwa sababu hautaki mwenyewe kusoma neno na kumjua zaidi. Hii inaleta changamoto mengi kwa maisha ya watu wengi kwa kuwa wanatoka na maroho ambayo hayastahili, kwa kuwa sio kila mmoja amwitaye Bwana Bwana atakayeingia mji ule. Na ndio maana ningependa kukupa mawaidha ya kuwa jitafutie Mungu wako na upende kujiombea, kwa kuwa yeye aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Na hata katika neno lake anatuambia kuwa kila muombacho anakijua. Kwa hivyo unatakiwa kukiri, naye Baba yako kutoka mbinguni atakupa. Kwa hivyo yeye ndio anayejua siri ya machozi yako. Hata utakapolia anajua, kwa kuwa alikujua hata kabla hujazaliwa duniani. Kwa hivyo kuwa makini unapotafuta Mungu wako, usijichanganye, kwa kuwa dunia hii iko na uharibifu mwingi na kuna watu ambao wanahubiri neno lakini hawana hiyo kibali ndani yao. Kwa hivyo unaenda huku, ndio maana unasikia mtu anasema vile nimeombewa huku nini imefanyika, kwa sababu unabeba maroho kila mahali. Unasema vitu zimekuwa worse. Yeah, ni Mungu anakutaka. Hata Job venye alikuwa na challenges mingi, alijitafutia Mungu wake, hakuenda huku kuombewa huku kuombewa. So nakupenda sana, tafakari hayo, lakini Mungu anakupenda sana, azidi kukulinda kila wakati. Ni follow for more updates about Hekima.